Ndio maana dawa haturuhusu mtu auze ambaye hana elimu. Kwa nini tunataka mtu mwenye elimu? Ili akipata zile dawa aweze kuwaelekeza. Na wale wauza dawa ambao wamefundishwa, wanafundishwa jinsi ya kuwaelekeza nyie jinsi ya kutumia hizo dawa. Na pia hospitalini wanatoa huduma ambao wana elimu. Kwa sababu wana elimu, wanajua jinsi ya kuwaelekeza na wanazielewa zile dawa. Lakini ukisema mtaani ndio huko tumesema wauzaji lazima wawaelekeze, kwa sababu ni sheria ni kwamba hataki kuuza ambaye ni layman. Matumizi sahihi ya dawa ni pamoja na kuhakikisha kwamba unatumia dawa iliyo sahihi kwa mgonjwa aliye sahihi, kwa ugonjwa ulio sahihi, katika muda ulio sahihi, kwa dozi iliyo sahihi. Lakini ni pamoja na kuhakikisha kwamba dawa yako unaitoa katika chanzo sahihi.
Naitwa Michael Edward Kalinde, natokea shule ya St. Maurice Chemchem Sekondari, ni mwanafunzi wa kidato cha tano. DA amefika hapa shuleni na kutoa elimu juu ya matumizi sahihi ya dawa na vifaa tiba. Kwa kifupi ni kwamba elimu hii ambayo tumeipata siku hii ya leo, sisi kama wanafunzi itatusaidia. Kuna wanafunzi ambao tuko hapa kwa muda mrefu walikuwa wanasumbuliwa na magonjwa mbalimbali, na tumekuwa tukitumia dawa bila kuwa na elimu juu ya matumizi ya hizo dawa, lakini hivyo hivyo hiyo elimu itatusaidia sisi kuweza kuelimisha jamii, ikiwemo ni watu wote wanaotuzunguka, ikiwemo wanafamilia na watu wengine ambao tutaweza kuwaelimisha juu ya namna gani ya kuweza kutumia dawa, ambapo ni lazima anapoweza kugundua kuwa na dalili kabla kuanza kutumia dawa ya aina yoyote, anatakiwa kuonana na daktari. Baada ya kuonana na daktari kuweza kupata vipimo na hivyo kupewa dawa sahihi ili aweze kuitumia katika matumizi yaliyo sahihi bila.
Veronica Onesmo Liapita, ni mwanafunzi wa kidato cha tano HKL. Elimu tulioipata leo ya dawa na vifaa tiba tumeweza kufaidika nayo, kuweza kujua matumizi sahihi ya dawa ili kuweza kujenga miili yetu na kuwa na afya bora. Pia tumeweza kunufaika kujua mambo mbalimbali na dawa mbalimbali, kuweza kuzitumia kwa wakati sahihi na muda sahihi na kuweza kujua chanzo cha tatizo lako. Tunawashukuru sana.
Kwa majina naitwa Brother Clemens, mkuu wa shule St. Maurice. Elimu hii ni elimu endelevu na ni elimu ambayo ni muhimu sana kwenye maisha ya kila siku ya mwanadamu, ambayo kwetu sisi tumefarijika na tumeipokea na imetuelimisha, imetutoa kwenye vile ambavyo tulikuwa tuvijui na tumeenda sasa vile ambavyo tunatakiwa tuviishi na tuvitendee kazi vizuri. Na tutaamini tutaishikilia kadiri ya maelekezo ya mamlaka ya dawa na vifaa tiba inavyotaka na kadiri ya maelezo ya dawa yanavyotaka. Tunawashukuru na tunawakaribisha wakati mwingine basi wafike na wasituchoke, waje kutupatia elimu kwa sababu ni maisha yanaendelea na inahitajika tuendelee kuishi. Asanteni.